Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila update inayotokea ndani na nje ya Nzega. Na leo katika Dira ya Biashara tumeona tuje tuwatembelee ndugu zetu wanaojihusisha na uzalishaji na utengenezaji wa sabuni katika mji wa Nzega. Uko nami Levin nikiambatana na Sinco TV. Twende pamoja ndani tukaone shughuli zinafanyikaje na zinaendeshwa vipi. Hii ni Dira ya Biashara, usisahau. Angalia mazingira, sio rahisi sana kugundua kama huku kuna shughuli ambazo zinaendelea bana, lakini huku kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinatengenezwa katika mji wetu wa Nzega. Leo tunakwenda kukuonesha namna ambavyo sabuni za mche na za maji jinsi ambavyo zinatengenezwa na zinapatikana humo ndani katika ubora wa hali ya juu kabisa. Yes, hapa ndo tunafika. Yes, huu ndo ule wakati wa kujua taratibu zinavyoanza mwanzo mpaka bidhaa inavyomfikia mteja, na ilivyokuwa bahati nimeweza kukutana na mhasibu wa Super Makada. Kwa hiyo tunaenda kujua taratibu ambavyo bidhaa yetu inaanza kutengenezwa mpaka inamfikia mteja. Mzee, shikamoo.
Baba mzima.
Mzima kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Kwa wazifa ambao nimepewa kwamba wewe ndiye mhasibu wa Super Makada.
Swadakta.
Ndio, unaitwa nani?
Musa Kaige.
Yes, Musa Kaige. Sisi tulihitaji kufahamu kwa niaba ya watazamaji wetu kujua kwamba mwanzo wa bidhaa mpaka inapomfikia mteja taratibu huwa zinakuwaje au mnaanzia wapi?
Ndio, process ya kwanza inakuwa ni formula. Formula, na hiyo formula ina baada ya formula kunakuwa na material. Material ndio yanatumika kwenye hiyo formula. Kwa hiyo tukishapokea material yote ambayo tunayo yanayohusika na utengenezaji wa sabuni, tunakuja kuanzia hapa kwenye hichi kinu. Hichi kinu kazi yake ni kupika hayo material yote ambayo yanakuwa kwenye uhusika wa sabuni. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunafanya michanganyo kutokana na formula inavyosema. Kama formula inahitaji mchanganyo labda wa dumu 5 za mafuta, kwa hiyo tunachanganya hizo dumu 5 hapa, tunaweka na hizo contents zingine zote zinazohitajika kwenye huu mchanganyo. Then ukishaiva ndio tunakwenda kumwaga sehemu fulani hapa ambayo inakuwa hii.
Sawa sawa. Leo tupo hatua kwa hatua tujue kwamba ikitoka kule panafuata wapi. Mhasibu anatuambia wakitoka kule panapofuata ni hapa. Kwa hapa panahusika na nini?
Hapa sasa baada ya kuwa ile sabuni imeshapikwa kwenye kinu kama nilivyokuelezea, ndio tunakuja kuimwaga hapa, tunaisambaza kwa ajili ya kupata ile cooling au kupoa. Baada ya kupoa sasa hapa kwa mfano kama hivi unaona hiyo. Hii hapo hiyo tumeisambaza imeshapoa. Kama mzee wa kazi anapofanya hapa, anaichukua hii anaweka hapa kwa hawa wenzie, wanaikatakata size, yani hapa wanafanya sizing, wanaisize. Kishamaliza kuisize hapa ndio tunakwenda hatua inayofuata sasa.
Kwa hiyo ikitoka kwenye kinu inakuja kupozwa.
Na alafu inafanywa sizing.
Ikishamaliza kupozwa inafanywa sizing.
Yes.
Baada ya sizing tunaelekea wapi?
Baada ya sizing tunakuja kwenye mashine yenyewe. Hii mashine inaitwa Proda. Hii ndio inazalisha kwanza. Yakishatoka hapo baada ya sizing tunakuja kumimina kwenye hichi kinu. Tukimimina kwenye hichi kinu, sawa, inabidi tunatoa slice kama hivi ilivyo. Kwa hiyo inatoa slicing hapo, inachanganya mwenyewe mashine afu inatoa slicing, na hii tunafanya kama mara mbili ili aweze kuchanganyikana vizuri sasa.
Kwa hiyo hii inayotoka hapa unaichukua tena unairudisha tena.
Hapana, inakuja hatua nyingine inayofuata. Tukishamaliza kufanya nani, kutoa slicing kama hivi, tunakuja tunairudisha tena kwenye kinu ambayo tunakuwa tumefunga umbo sasa ambayo sabuni yetu inatakiwa iwe. Ndio tunafunga hiyo nani, upete au hiyo umbo ambayo ndio inakuwa na muhuri wake ambao unakuwa unaitwa Nzega Soap.
Bana,
Tukimaliza hapo ndio tunafunga hii plate. Hii plate unaona inatutolea umbo la sabuni ambalo mfano wake ndio kama sabuni hii hapo. Sawa, sabuni kama hii ndio inatoka hapa. Umeona? Baada hapo sasa, hapo tushamaliza hapo, tunaziacha zinapoa, tunakatakata vipande kwa sababu unatoka mche mzima. Tunakatakata vipande special kwa ajili ya kufanya nini? Kupaki sasa kwenye nani, mifuko.
ina maana hapo unatoka inatoka size ya mche.
Inatoka saizi ya mche tu, kwa hiyo wewe unakuwa unakata vipande vitano, unahesabu 1 2 3 4 5, kwa sababu huu muhuri unaweka mark.
Unaona kuna maki hizi. Inakuwa inaweka maki. Kwa hiyo ni kuhesabu vipande vitano unakata.
Kwa hiyo hapo linaweza ikatoka kanatoka
Baba, huu mche kama umepangiwa reli unakwenda moja kwa moja unaweza ukafika Singida.
Kwa hiyo ni mrefu.
Inaendelea tu wewe unavyohitaji. Kwa hiyo inaweza ikafika Singida huko.
Sawa sawa. Kama ambavyo mmeona tumeenda hatua ya kwanza mpaka hatua hii ambapo mche unatoka na umepigwa muhuri kabisa. Kwa hiyo una lipi la kuwaambia watu ndani na nje ya Nzega kuhusiana na bidhaa hizi ambazo mnazitengeneza humu ndani?
Product zetu ni nzuri kwa kweli, wala wasijute kuzinunua, yani wanunue wenyewe, watafurahia na watakuja tena na tena. Kwa hiyo wananchi, sawa, kwa ujumla tunaomba watusapoti ili waweze kununua bidhaa zetu ili tuweze kutanuka na kiwanda kiwe kikubwa zaidi. Yeah. Na bidhaa zetu hizi tunatengeneza pia na sabuni za maji, sijui kama nimeshawaonyesha. Pia kuna sabuni za maji zipo, sawa, na zile tunatengeneza pia, ila muangalie tu, kwa sababu sasa hivi si unajua matapeli ni wengi, muangalie tu kwamba bana, hii ina nembo kweli ya Nzega Soap Super Makada, kwa sababu wajanja wajanja wa kufyatua ni wengi, sawa. Angalie, ukinunua ukiuziwa, ukiona haina povu ujue wajanja wamefyatua, sio ya kwetu hiyo. Ukiona ina povu la kutosha, nunua tena, maana hiyo bidhaa ni ya kwetu.
Basi sawa, nadhani tumeanza naye mwanzo mpaka tumefika hitimisho, lakini kikubwa zaidi ambacho anazungumza ni kwamba hakikisha unapochukua bidhaa ya Nzega Soap iwe ina nembo ya Nzega kama ambavyo unavyoona,
Kama inavyoonekana nembo ya Nzega. Nzega hapa, Nzega andikwa Nzega, na huku nyuma imeandikwa soap.
inakuwa ina soap.
Yeah.
Yes. Kama ambavyo mlivyoona kuna sabuni za mche na pia sabuni za maji nilishawapitisha upande wa katibu alituelezea na ubora. Natoa ushuhuda wa kwamba sabuni hizi ni sabuni bora kabisa kama ambavyo tumefuatilia kuanzia uzalishaji mpaka ambapo nafika. Zimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo we mpenzi mtazamaji usisite kununua bidhaa hii. Mimi nakwambia hautokuja kujutia kutumia Nzega Soap. Kama ambavyo umeweza kuona update ya kiwanda cha Nzega Soap, lakini pia wewe ambaye una biashara yako unahitaji tangazo, usisite kutangaza nasi Sinco TV. Tupo Nzega. Yeah.